Maandiko anasema alipomkuta kiwete Petro akaona hii ni kitu cha msingi, akauliza akasema, "Mwalimu, je, ni yupi kati ya huyu kiwete au mama yake aliyetenda dhambi?" Yesu akamwambia hakuna aliyetenda dhambi isipokuwa ili kusudi utukufu wa Mungu ujidhihirishe. Kama unataka kitu ili ukitumie kwa tamaa yako, Mungu hawezi akajifunua katika hiyo tamaa, isipokuwa yale maombi yatazaa mauti. Lakini kama unataka kitu ili utukufu wa Mungu ujidhihirishe, Mungu atakupa, kwa sababu Mungu huyasikia maombi. Biblia inasema Mungu huwa anasikia maombi ya watu wote, ndio maana huwanyeshea mvua waovu na wema. Wewe hujawahi kuona ni mtu ni mlevi, lakini huwa anapata muda wa kumwomba Mungu, lakini Mungu anamjibu kwa sababu ndani yake kuna utukufu wa Mungu. Ndani ya kila mtu ana utukufu wa Mungu, isipokuwa Biblia inasema tulipungukiwa. Kwa sisi tuliokoka, tunarudisha ule utukufu ambao tulipungukiwa. Kwa hiyo awe Muislamu awe mtu ambaye hajaokoka, ana utukufu wa Mungu. Kilichokutokea pale ni kwamba tulipungukiwa utukufu wa Mungu. Ndio maana mtu yeyote anaweza akatumiwa na Mungu muda wowote, kwa sababu ndani yake amepungukiwa tu na utukufu wa Mungu. Lakini sisi wa rohoni sio kwamba tumepungukiwa, tayari Yesu Kristo ameshaukava ule udhaifu kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatujapungukiwa utukufu wa Mungu. Ndio maana alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Manake hata huu uzima ulikuwa umepungua. Kwa ule utukufu wa Mungu haujapungua kwetu. Utukufu wa Mungu